The word has seen, they call him somebody who's honored.
wanamuita hayati. No! Kama marehemu ana utukufu tofauti,
If dead person different levels of honor,
je, watu ambao wamemwamini Yesu kwenye kiti cha enzi cha Mungu, kuna watu watakuwa wa kawaida kabisa, kuna watu watakuwa VIP kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya kazi zao.
and the people who just believed in his splendor, there are people with just normal. The people will be VIP because of the work that they did, because of their task that they did, because of the work they did.
Na hebu nikwambie kitu, kama kuna kazi Yesu anaheshimu ni watu wanaoongoza watu kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu hilo ndilo kusudi la Mungu duniani.
Let me tell you something. If there is something that God respects, are the people who lead God's kingdom, because the God's will on earth.
Ndiyo maana kama huwezi kuhubiri, mpeleke mhubiri kwa pesa zako, kwa mali zako.
That's why if you can't preach, take a preacher through your money, through your property.
Mungu akiangalia anasema mulihubiri na huyu aliyekuleta.
When God sees, says that we preach with this person who brought you.
Biblia inasema watasikiaje pasipo mhubiri?
The Bible says, how will they hear without a preacher?
Pasipo mhubiri.
Without a preacher.
Na wahubiri wataendaje wasipopelekwa?
And the preacher, how will they go without being taken?
Sasa anayehubiri, anayepeleka mhubiri, wote ni wahubiri pamoja.
Now, the one who preaches, the one who takes the preacher, both of them are preachers together.
Haleluya!
Hallelujah.
Usikae hapa ukasema mimi nimeajiriwa, sina muda wa kwenda Moshi, sina muda wa kwenda kwa kuhubiri.
Don't just get seated and say that I am just paid. I have no time to go and worship. I have no time to go and preach.
Ukisikia masihi wa Bwana anaenda mahali, mwambie mimi naenda na wewe, nitaenda kwa pesa zangu, nitaenda kwa maombi yangu.
When you are the servant of God going that I'm going with you. Going through my money. I'm going with my prayer.
Haleluya!
Hallelujah.
Pewa na makofi ya shangwe.
Give me clapping hands.
Kwa hiyo atakapodhihirishwa mchungaji mkuu kwenye kiti cha enzi, wote tutasimamishwa pale, wote tutasimama pale.
Therefore, when is revealed, the great shepherd in his splendor, both of us were there. Both of us were before him.
Hebu nikwambie kitu hii, kuna watu watakaa karibu na Yesu na kuna watu watakuwa mbali kabisa.
Let me tell you something today. There are people who just stay abide with God. And there are people who will be far away with God.
Kwa nini?
Why?
Kutegemeana na kazi zao.
Depending on others, with what they did.
Wewe utakaa umbali gani hapo kwenye jiji la Yerusalemu?
What distance will you be in that Jerusalem city?
Siamini, siamini kama kila mtu atakaa pamoja na Paulo.
I don't believe. If everybody will stay beneath the Paul.
Siamini kama kila mtu atakaa kwenye safu moja
I don't believe everybody will be beneath
na akina Danieli.
with Daniel. I don't believe
Siamini kama kila mtu atakaa kwenye safu ya watu ambao walichemshwa katika mapipa ya mafuta.
everybody will be of the people who they were boiled with.
Siamini kama kila mtu ataketi mahali ambapo watu waliosulubishwa kama Yesu wakachunwa ngozi zao, wakakatwa vichwa vyao, wataketi kwenye viti vinavyofanana na hao waliolipa gharama kubwa.
I don't believe that everybody will be a place where people who were crucified as Jesus was, and they were just taken their clothes and they were slaughtered. They stay on the same throne, and the people who paid a great cost.
Ninafikiri hii ya kwangu, ninafikiri kwa sababu kutakuwa mabilioni ya watu.
I think this is mine. I do think because there will be billions of people,
Naamini kuna safu iko pale mbele,
I do believe there is a certain place that is
waasisi wa imani watakuwepo.
for this faith.
Na Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 kuhusu mashujaa wa imani waliopigania imani zao, waliojitoa sadaka.
And the Bible says in Hebrews 11, through the great people, the warriors who fight for their faith, who they gave themselves an offering,
Wanatajwa watu wakubwa pale.
and they have been named great people.
Akina Musa wanatajwa, akina Henoko wanatajwa,
Moses will be named over there. Enoch will be named over there.
akina Abeli wanatajwa.
Abel will be named over there.
Watu waliofanya kitu ndio wanaorodheshwa katika Waebrania 11, wanaitwa mashujaa wa imani, watu waliolipa gharama kubwa.
People who did something are the ones listed in Hebrews 11. Called warriors of faith. People who paid their great cost.
Hawa watakuwa kwenye viti vya mbele pamoja na mwana-kondoo.
They will stay on the front with the Lamb of God.
Na mimi najitahidi, na mimi napambana ili nisiwe mbali.
And I very much I also struggle so that to not be far away.
Watumishi wakubwa wa Mungu wakiitwa, na mimi niwe pamoja na wao.
That when the great servants are called, be with them.
Ninafanya nini sasa?
What should I do now?
Ninafanya nini sasa?
What am I doing right now?
Ninasahau yaliyopita, nachuchumilia taji ya uzima.
I forget about the past. I'm just going to lay
mbele za Mungu, kwa sababu kuna taji ninaingojea, taji isiyoharibika, taji ya utukufu.
The servantship of God. Because there is a crown that I'm waiting for. The crown that is indestructible. The crown of glory.
Kuna watu ambao kule mbinguni tutawapigia saluti kwa sababu ya heshima zao.
There are people here in heaven who salute them because of the honors and respect they do have.
Naomba nisikilize vizuri, Mungu sio mjinga.
And just listen me carefully. God is not an ignorant.
Kama duniani hapa kuna level za watu, kuna rengi za watu, kuna waheshimiwa na kuna raia wa kawaida.
Like here on earth, there are levels or ranks of people, ranks of people, there are honorers, people, normal people.
Mimi sipendi niwe raia wa kawaida katika ufalme wa Mungu.
I don't like to be a normal servant in God's kingdom.
Kataa kuwa raia wa kawaida katika ufalme wa Mungu.
Refuse it. Be a normal person in God's kingdom.
Acha uitwe VIP, very, very person, very important person, mtu wa muhimu sana.
Let you be called VIP. Very important person. Very important person. Important person.
Umejaa nyota za mbinguni.
There are a lot of stars of heaven.
Kuna watu watapiga saluti kwako.
There are people who will salute for you.
Unaanzia hapa duniani, unakubali kutumika, unakubali kujitoa.
You start here on earth. Do you agree with serving? You have to give out yourself.
Kama ni maombi unaomba, kama ni kwenda kuhubiri unahubiri, kama ni kushuhudia unashuhudia, kama ni kutoa unatoa.
If it's prayer, you have to pray. Going to preach, you have to preach. If you testify, testify. If you give, you give.
Haleluya!
Hallelujah.
Beba na makofi ya shangwe.
Everybody clap your hands.
Moto umewaka sasa, moto umewaka sasa.
Fire has risen.
Rekesha ya ba. Kama duniani kuna watu wa kawaida,
If on earth there are normal people,
raia wa kawaida, na kuna VIP, mnadhani mbinguni kutakuwaje?
normal civils, and there are VIP, and even as well as in heaven,
Kutakuwaje?
how will it be?
Mungu ni Mungu wa protocol.
God is the God of protocols.
Mungu ni Mungu wa protocol.
He's the God of protocols.
Usije ukafikiri Mungu anaishi tu kienyeji kienyeji.
Don't think that God is living traditionally.
Nikifundisha swala la unyakuo, nitakuja kufundisha kwamba kwa baada ya mwisho wa dunia tutakapokuwa tunamiliki na Yesu,
When I do teach about the I will teach about after the end of this world, when we do own with Jesus, we will be given cities so that we may reign.
tutapewa miji ya kutawala. Utapewa miji kulingana na kazi.
You will be given a city according to the work you did.
Wengine watakuwa balozi wa nyumba kumi, wengine watakuwa wanafagia fagia, wengine watapewa bara moja, wengine watakuwa wanatisha.
Other people will be tenses, and other people will just be sweepers, and other people will be given a continent. Other people, they will be great ones.
Kaza mwendo,
Just move on.
tumika, acha kukaa kwenye nyumba ya Mungu na una wajibu unafanya.
Serve. Stop staying in the God's house and you have no duty that you are going to perform.
Mungu atakuuliza kuhusu sauti nzuri aliyokupa.
The God will ask you about the good voice that has given you.
Mbona hukunitumikia kwa sauti nzuri nimekupa?
Why didn't you use that voice serving me?
Mbona nilikupa mali, mbona hukunitumikia kwa mali zako?
I gave you property, but you didn't give it out to me.
Mbona niliweka kipawa ndani yako, mbona hukutumia?
I gave you a lot of this, but you didn't use them.
Mbona nimeweka wewe neema ya maombi ndani yako, mbona hukuomba?
You have the prayers grace, but you didn't use it.
Mbona nimekupa moyo wa kushuhudia, mbona hujashuhudia?
I gave you a testifying heart, but you didn't do so.
Nimekupa neema ya kuwasaidia watumishi wangu, mbona hukufanya?
I gave you the grace of helping my servants, but you didn't do so.
Changamka, maana asubuhi inafika.
Do it because the morning has risen, the sun has rose.
Hello?
Hello.
Muulize jirani yako, unafikiri kwa jinsi ulivyo
Ask your neighbor. Do you think by the way just you are, who will you be there in heaven?
utakuwa nani kwa mbinguni? Unafikiri utakuwa na nyota ngapi?
How many stars that will be having?
Utakuwa mheshimiwa au utakuwa raia wa kawaida?
Will you be a honorable or a normal civil?
Kama marehemu tu wenyewe wana viwango tofauti.
Like the dead people has different ranks.
Kuna marehemu na hayati.
There is a person with honor and a person with no honor.
Imenishangaza sana.
Ooh.
Ufunuo sura ya 4 mstari wa 4.
Revelation 4 verse 4.
Tusome Ufunuo 4.
Revelation 4:4.
Yohana anafunuliwa kuhusu kile kitakachotokea kwenye mwisho wa dunia.
John is being revealed about what will happen after the,
Lakini pia anaeleza hatima ya watumishi.
and also explains the
Watumishi. Servants.
servants.
Yeah. Soma.
Neno la Mungu lasema, na viti 24
Na viti 24
And the 24 seats
vikizunguka kile kiti cha enzi,
vikizunguka kile kiti cha enzi.
na juu ya vile viti naliona wazee 24
Angalia, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi,
wameketi, wamevikwa mavazi meupe,
wamevikwa mavazi meupe,
na juu ya vichwa vyao
na juu ya vichwa vyao
walikuwa na taji za dhahabu.
walikuwa na taji za dhahabu.
Godly crowns on their heads.
juu ya vichwa vyao. Yohana anaona viti 20 na ngapi?
John is 24 seats.
Na 4.
24 seats.
Alafu juu ya vile viti 24 kuna watu 24 pia wameketi.
And on those seats, there are 24 people sat there.
Na wale watu juu ya vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu.
And those people, above all upon their heads, they had crowns of gold, made from gold.
Ya kwako itakuwa ya majani, itakuwa ya maua atakayonyauka jioni,
What will it be from leaves? From flowers?
au itakuwa ya aina gani?
Or of which kind?
Kumbuka dhahabu.
Remember that gold,
Unajua hata wale wanaokimbiaka kutafuta kombe,
even those people who are running, looking for the trophy, there is golden trophy.
si unajua wanapewa kombe la dhahabu eh? Unafikiri ni wale tu wamejikalia alafu anaamka sema nipe kombe bwana?
Don't think that they've sat and just saying, give me a trophy.
Hakuna hicho kitu.
They've not known that the crown,
Taji ni lazima kuna kazi imefanyika.
there is something that has been done.
Hakuna taji bila kazi fulani.
There is not a crown without a certain work.
Mwaka jana kuna askari wa jeshi la zimamoto nadhani.
Last year there was a soldier,
Kuna mtoto alidumbukia kwenye kisima sijui shimo la choo.
there was a child who was dipped in the hole.
Asante. Unaelewa? Sio kwamba hawakuwepo maaskari wengi pale kwenye tukio la kuokoa mtoto.
Not only there are no many soldiers who could rescue the child, but who was ready, because there are two things.
Lakini ni nani alikuwa tayari kujitosa? Maana kuna mambo mawili. Uende huko ufanikiwe ama wewe uishie hapo.
You have to go there to succeed, or you just die from there.
Kwa hiyo unaona alihitajika mtu wa kusacrifice, kutoa dhabihu, kujitolea kufa kwa maisha yake.
And then, therefore, there is someone needed to sacrifice his life. His life.
Yule akajitosa, akavaa ujasiri, anaambia makamanda wengine, na leo waambie makamanda wenzako hapo, mimi naenda kufanya kile ambacho ninyi mnaogopa kufanya, kwa sababu kuna kitu nataka nibuke nayo.
That person went there and to put and told the other commanders and tell the fellow commanders, I'm going to do what you just fear to do, because there is something I want to come up with.
Sikiliza, yule askari alipoingia
That soldier, when he went in
akamuokoa yule mtoto.
and rescued the child from the latrine,
Unaelewa kuna kanuni ya maaskari kupandishwa vyeo.
there are principles for the soldier to be raising.
Aidha umesoma
Either you have just read, or there is something that you've done,
au kuna kitu umefanya au umekuwa kazini muda mrefu na rekodi yako pia inalipa.
or you have been in a job for a long period of time, and your records just pays you.
Au unakosea tu? Ni sawa?
Is it right?
Ndio.
Yes.
Lazima kuna condition.
There are conditions.
Unyanyuliwi tu alafu unatoa juu.
You are not just raised from the where
Alipoenda kwa ujasiri akadharau mavi.
when you went with fears in that latrine,
Maana ndio ilikuwa jaribu la kwanza kwenda kuogelea kwenye mavi.
going to dip yourself in feces,
Na watu wengi hawapendi kuogelea kwenye mavi.
and many people don't like doing so.
Lakini kuna taji iko ndani ya mavi.
But there are certain crown within it.
Vile vitu ambavyo ni vinyonge vinyonge.
Things that are weak.
Vile vitu ambavyo hii sio saizi yangu hii.
Things that these are not of my level.
Hii ndadharaulika sana.
It is just despised.
Ndiko kuna taji yako imejificha huko.
That is where your crown is.
Kubali kushusha heshima yako chini
Accept to put down your, so that you may get your crown.
ili ukaokote taji yako. Taji haiko mahali pa rahisi.
A crown is not a simple way.
Kuna mahali pa kumekaa pagumu na pasiri.
There is a certain place where it's secret and quite difficult.
Alipoamua kuingia,
When he decided to dip himself
akaenda akaogelea kwenye bwawa la uchafu.
and to go in that latrine
Akaenda akamwokota yule mtoto.
and rescue the child,
Pengine alikuwa anamfuta, anamnyonya ile mauchafu ili amlete akiwa hai.
he could also just clean the child so that he may come up.
Kuna kazi kubwa imefanyika pale.
There was a great when he came up, they were happy for him,
Alipotoka wakamshangilia, kwa sababu watu huwa wanamshangilia mtu aliyefanya kitu zaidi ya wengine.
because people are happy for that person who did a great job.
Hautaacha kuwa wa kawaida
You won't be a normal person either
mpaka kuna siku umefanya kitu ambacho
till you have done something that
watu hawafanyi.
people don't do it.
Unataka kuwa mtu mashuhuri, lazima ufanye kitu ambacho wengine wafanye.
If you want to be a great person, you have to do something that other people don't do.
Ikiwa utafanya kama wao, lazima wote muwepo sehemu moja.
If you just do as them, you will be in the same level.
Alipotoka habari zikaenda, habari zikaenda.
When he came up, the news went,
Mkuu wake wa kitengo akaanza kumsifia, hata kama unamchukia, lakini ndio hivyo amefanya kitu.
and his leader started praising him. Even if you hate him, you have to praise him.
Baada ya kusikika, wakuu wake wakasikia,
After the great ones heard,
taarifa ikafika kunakohusika mapema sana, akapandishwa cheo, mshahara ukabadilika,
and the information went to where it was supposed, very early, he was raised up from where he was.
The salary was changed.
Saluti zikawa zinamwagika.
There are a lot of salutes that were.
Halo!
Hello?
Kama duniani kuna saluti, mbinguni pia kuna saluti.
If on earth there are salutes, how will it be on heaven?
Wangapi wangependa wapigiwe saluti mbinguni?
How many of you want to be saluted in heaven?
Sasa anza kutengeneza saluti zako hapa duniani.
Then make your salutes here on earth.
Halo! Kuna mtu naongea naye?
Hello? Is there somebody I'm speaking with?
Changamka umtumikie Mungu wakati uko na nguvu, wakati uko na uwezo, changamkia utumishi, kwa sababu ni taji yako unatengeneza.
Be sharp so that you serve God. While you are while you have all your might, serve for the servantship, because it's your crown that you are preparing it now.
Wamevikwa taji ya dhahabu.
They were crowned of godly crowned.
Unajua, kipiga picha ya mbinguni,
Do you know that? When I just have a certain thoughts in my mind, when Jesus comes, the Bible says he won't step on the earth.
wakati Yesu atakapokuja, Biblia inasema hata kanyaga chini ya ardhi hii, atakaa angani, atakuwepo angani.
We just stay on heaven.
Alafu wale waliokufa katika Yesu, waliomwamini, sio waliobatizwa.
And the dead ones will in Jesus, those who believed him, the ones who believed him.
Jana nimezungumza habari ya majani na ngozi.
Yesterday I spoke about leaves and skin.
Fuatilia hiyo somo, ni ya muhimu sana maishani mwako.
Look for that manuscript and then you just it's very important.
Biblia inasema watasikia sauti ya mwana wa Mungu, watafufuka kwanza.
They will hear the voice of God and they will be resurrected afterwards.
Na wakifufuka wanavalishwa miili mipya,
They have got good new flesh.
unaitwa mwili wa utukufu, hauzeeki,
They have got glorified flesh that gets elder.
hauumwi, hauchakai.
It doesn't get diseased. It's not perishable.
Yaani huo mwili ni ule Yesu alifufuka nao.
That flesh is the one that God resurrected with.
Biblia inasema na sisi tulio hai tutabadilishwa ghafla, tutapotea duniani,
And this whom we are alive will be renewed and will just disappear from the earth.
tutakutana na Yesu pale mawinguni.
We will meet with Jesus at the clouds and the invitations of angels.
Na mwaliko wa malaika, protocol itakuwa mbinguni ya hatari sana.
The protocols will be very strict.
Wako malaika kitengo cha matarumbeta tu
There are trumpets angels
wakipigia bibi harusi washindi.
that are trumpeting for the bridegroom and the victorious.
Unasikia wale wazee walivalishwa mavazi meupe, ishara ya utakatifu.
The ones who wore the white clothes, the sign of glory.
Ukiokoka ukaishi maisha matakatifu, ukashinda ukaenda mbinguni,
When you get saved and live a glory life, then you die and then you go to heaven.
unapata taji moja inaitwa taji ya uzima wa milele.
You get an eternal life crown.
Taji ya uzima wa milele.
Eternal life crown.
Wote ambao wameokoka wakaishi maisha matakatifu, wote watapata hiyo taji.
All people who were saved and live a holy life, all people will just get that crown.
Sasa tukienda kwenye harusi ya mwana kondoo miaka 7,
And when we go on that wedding ceremony of the Lamb,
kuna taji pamoja na mavazi.
there are clothes and crowns.
Watu tena wataanza kupewa taji zingine
People will be given also other crowns according to their works.
kulingana na kazi zao. Na Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa kwenye moto,
And the work of one another will be measured within fire.
kama ilitendwa katika mwili.
If it has been done in flesh,
Katika mwili manake ni nini?
what does it mean?
Nilifanya kwa watu, nia yangu ilikuwa mbaya, nilitaka nifanye nionekane, na upili watu wajue mimi ni mhubiri, niombea watu wajue mimi nina nguvu za Mungu, nataka watu wajue mimi ni mtumishi wa Bwana, pengine na majina makubwa makubwa kabisa.
I did to people. What was my intention? I wanted to do something and I preached so that my people to know that I pray so that people to know that I have got power. I want people to know that I'm a servant of God. And I have great, great, great names.
Nia mbaya
What is that? Is a bad intention.
itapitishwa kwenye moto.
It will be passed through fire.
Kazi za watu wengine, Biblia inasema zitaungua na kuteketea, na wao wenyewe wataokoka kama kwa moto tu.
And other people will just disappear and be burnt. And those people, they will just be like in fire.
Kwa lugha nyingine, wengine wataponea tu kwa mbinguni,
And other people will just go heaven
yaani wameingia tu kama kwa kudra za Mwenyezi Mungu,
just with a certain luck of God.
lakini hawatakuwa na kitu.
But they will get nothing.
Kazi yako itapimwa.
Your work will be measured.
Kila kitu ulichofanya kwa Mungu, kila unachofanya kwa mwenzako, Biblia inasema kwamba italetwa hukumuni.
Everything you have done, everything you do to one another, the Bible says that it will bring before judgment.
Maana ya hukumu ni kupima hiyo kazi.
The meaning of judgment is to measure the work.
Ulifanya kwa moyo upi?
If you did with what kind of heart, what was your intention?
Ulifanya kwa nia ipi? Kumbuka nia yako ndio Mungu atailipa.
Remember, your intention is what God will pay it.
Lazima chochote unachofanya iwe inaongozwa na nia njema.
Wherever that you are doing, it should be led with a good intention.
Paulo anasema nikiwa na dhamiri safi mbele za Mungu.
Paul says, if I have good perception or intention,
Na unajua watu wengi wanavyotoa?
and when people, most of people give out, I give because he just give me tomorrow.
Natoa kwa sababu atanipa kesho. Nilimsaidia ili siku nikiwa na shida anisaidie.
I just help that person so that if I will be in trouble, to help me also.
Ndio maana unaona watu Wanalalamika wanapopata shida, na wale waliowekeza kwao hawajarudisha shukurani.
That's why when you see people complaining, when they get troubles, and those who invested to them, they have not returned with thanksgiving.
Unasikia wanasemaje?
Will you hear what they do say?
Mtu mwenyewe nilimsaidia, amesahau nilikomtoa.
That person I just helped him, and he has forgotten where I took him,
Yaani utafikiri wewe ulikuwa Mungu wake wewe.
as if you are his God.
Hapo ulikosea kwenye kupanda hiyo mbegu.
There, you went wrong in putting that seed.
Hebu nikwambie utoaji mzuri.
Let me tell you the good giving.
Mpe mtu ambaye hakuna namna unatarajia atakupatia kabisa.
Give to a person who there is no way that you expect that he will give you.
Yaani hapo mwenyewe ukitoa unasema hapa nimetoa, Mungu tu ndo anisaidia.
If you give just, I just give, God will just help me.
Lakini hii unaangalia huyu nikimpa huyu nikimpa huyu, kesho ni mtu wangu.
But you just, if you look, this I give, then you just give it to me back to.
Biblia inasema mtapokea taji hapa duniani. Kuna watu wameshamalizana na Mungu hapa duniani.
The Bible says you just receive your crowns here on earth.
Wakifika mbinguni hawana kitu watapewa.
When they go to heaven, they have nothing to be given.
Wengine walifanya wali wasifiwe.
And other people, they did just to be praised.
Na wakati unasifiwa, umepokea taji yako mbinguni.
And by the time you have been praised, you have received your crown in heaven.
Ndio maana Mungu anapenda sadaka za siri zisizo na makelele.
That's why God likes secret offerings.
Nimefanya, kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio mimi.
That's have not making a lot of complaints. If it wasn't me, if it wasn't me, if you could, you will do so.
Ukifanya hivyo utang'oa, utaharibu taji yako.
You will just remove and destruct your crown.
Kuna mtu unaongea na yeye?
Is there somebody I'm speaking with?
Kuna mtu unaongea na yeye?
Is there somebody I'm speaking with?
Ninaamini utatoa katika msingi mzuri,
I do believe that you give out in a good foundation and you receive a crown.
na wewe utapokea taji. Na mimi naamini Mungu atanipa neema, tutakuwa mbinguni wote.
I believe that God has given me grace. We'll just be in heaven.
Wakati nikipewa taji nitafurahi na wewe nikiona unapewa taji.
If by the time I be given a crown, and I will do something so that you may be given a crown.
Hello?
Hello.
Umewahi kwenda kwenye graduation
Have you ever been in a graduation?
na siku ya kuhitimu
And at the day of graduating, there are people who wear the graduation gowns
kuna watu wanavaa majoho, na unajua ile heshima inakuwa kwenye graduation, kwenye mahafali,
and the honor that has been there,
alafu wewe ukumaliza ada
and you couldn't finish the fees, or you just failed.
au ulifeli kwenye masomo. Woo! Wakati wenzako wanapiga matarumbeta wakienda kwa heshima,
When your fellows are ceremonial,
wewe unajificha katikati ya watu.
you're just hiding yourself between people.
Ukiulizwa, wewe ulisoma na hao?
I say, you learn these people.
Unaambia nyamaza, nyamaza, unaongea huyu.
Stop, stop, they're just talking with them.
Unajua kwa nini unaambia nyamaza?
Do you know why are they ignoring?
Roho inakuuma kwa sababu hujapata heshima ambayo wenzako wamepata na ulikuwa pamoja nao.
Because your heart pains. Because you have not get the honor that other people get, and you are also with them.
Hili shamba la Bwana ni kubwa sana.
The God's farm is very large.
Kila mtu hapa amke amtumikie Mungu kwa kadri awezavyo.
Every person must be awake and serve God.
Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
The Bible says, remember your God at the days of your youth.
Ningetaka kuona kila mtu akitumia kipawa chake kumtumikia Mungu.
I would like to see everybody using his gift to God.
Na hii unapaswa kumshukuru Mungu kwa na mtu ambaye anaweza kuthamini kipawa chako.
And also to thank God that you have somebody who may value your gift.
Huwezi ukajua uzuri wa baba yako mpaka siku unakaa kwa baba mdogo.
You can't know the goodness or kindness of your father until you stay to your stepfather.
Hiyo utaelewa siku moja hiyo. Hiyo tuache, utaelewa siku moja.
You just understand some days.
Namba 6.
The sixth one,
Uwe mvumilivu kama mkulima.
be patient as a farmer.
Yes, uwe mvumilivu kama mkulima.
Be patient as a farmer.
Naongelea mambo ya muhimu
I'm talking about important things as you're serving
wakati unapotumika au unapokuwa ukitoa.
or as you are giving.
Uwe mvumilivu kama mkulima.
You have to be patient as a farmer.
Zaburi ya 126 mstari wa 5 na wa 6.
Psalms 126, verse 5 and 6.
Uwe mvumilivu kama mkulima.
Be patient as a farmer.
Na Yesu alitoa mfano wa mkulima.
And Jesus gave a parable to Luther.
Tusome maandiko haya nikwambie kitu. Soma rafiki yangu.
Zaburi 126 mstari wa 5 na 6 anasema, wapandao kwa machozi
Wapandao kwa machozi.
Those who plant you,
watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Angalia mfano huu.
look at this example.
Biblia inazungumza kuhusu mkulima,
The Bible is speaking about a farmer
ya kwamba wale wanaopanda kwa machozi
that those who plant while living, they plant while paining.
wanapanda kwa maumivu. Unajua kuna watu katika utumishi wao
There are people in their servantship, they don't want to get troubles within their servantship.
hawataki kuumia katika utumishi wao. Mimi nawafahamu wachungaji wengi sana, watumishi wa Mungu wengi sana, wamekaa wakiongea, nitakuwa na kanisa kubwa, mimi ni mhubiri wa kimataifa.
I know a lot of servants of God, a lot of pastors and servants. They have just sat and said, I have a big church. I am a A preacher outside the country, yes.
Anaongea mambo mengi na watakufa hawajaona kwa macho yao.
And they will die, they have not seen with their eyes.
Unajua shida si Mungu na shida si kuongea.
The problem is not with God. The problem is not talking.
Hawako tayari kulipa gharama, kulipia gharama kile wanachotaka kwa Mungu.
They are not ready to pay for the cost, what they need from God.
Kile unacholipia gharama ndio utakuwa hivyo hivyo.
What you pay for it is how you'll be.
Kama hutaki kuumia wewe, alafu unataka vitu vikubwa, huo ni uongo.
If you don't want to get hurt or pain and want great things, that is deceivements.
Na naomba nisikudanganye, kwa Mungu kuna gharama.
And they are not lying. To God there is a cost.
Yesu akasema, ni nani anayetaka kujenga mnara, anataka kujenga ghorofa, asikae chini, apige mahesabu kama anaweza akamaliza hiyo ghorofa, ili asije akajenga akaishia katikati na watu wakamcheka.
Jesus says, who that's want to build a skyscraper, wants to build a tower, to not sit on down, to carry out for the costs, if we'll finish that skyscraper, so that to not build and at the center, and people love him.
Ukianzisha kitu na umalizi, kicheko kinakuja hapo nyuma kuonyesha lazima kuna gharama.
When if you start something and you will not be there, there is a laughter coming afterwards, showing that there is a cost.
Yesu akasema, mtu atakayetaka kunifuata, ukitaka.
Jesus said, everyone if he wants to follow me, if you want, willing, there is be saved, there is following Jesus.
Unajua kuna kuokoka na kuna kumfuata Yesu. Watu wengi wameokoka lakini hawamfuati Yesu.
A lot of people are saved, but they do not follow God.
Hiyo ndio tofauti iliyoko ndani ya kanisa.
That is the difference within the church.
Tuna washirika waliookoka lakini hawajachukua hatua ya pili ya kumfuata Yesu.
We have a lot of people who are saved, but they have not stepped ahead of following Jesus.
Kumfuata Yesu maana yake ni nini?
What does this mean?
Kufuata nyayo zake, kufanya anachotaka,
Following his steps, doing what he wants to do.
ndio inaitwa kumfuata Yesu.
That's what you call following.
Watu wengi wamfuati Yesu lakini wako kanisani.
Many people don't do so, but they are in the church.
Na kama umfuati Yesu, una gharama.
And if you don't follow God, you have no costs.
Hauna gharama, hauna gharama.
You have no cost.
Wewe ni Mkristo wa kawaida, utakuwa salama kanisani.
You are just a normal Christian, and you'll be safe at the church.
Una mtu wa kukusemesha, una mtu wa kukukosoa.
There is no one to tell you anything. There is no one to criticize you.
Unakosolewa kwa lipi?
What will be criticize you, and you have just sat over there.
Na wewe umekaa hapo. Ukiona unakosolewa, ukiona unapigwa vita, ujue kuna mahali umekanyaga na wengine hawakanyagi hapo.
If you are just criticized, if you are just, you know there is a place there, and other people don't do so.
Yesu Kristo mapito yake anapoweka mguu, saa nyingine ni mahali penye utata, penye maumivu.
Jesus Christ trouble when he put a stick, another time it is a trouble with pain.
Anasema ukimpenda baba yako au mama yako kuliko yeye,
He says, if you love your father or mother and you don't love him, you don't deserve him.
wewe haumstahili yeye. Una gharama.
There is a cost.
Wengine tulitengwa zaidi ya miaka 8 na wazazi.
All of us, we are just separated from our families for more than 8 years.
Ni rahisi kuongea, lakini ya maisha usiombe ukaishi.
But don't live so. Don't like.
Ndugu zangu waliwahi kuja wa vijana zaidi ya 100 na mikuki wakitaka kuniua
My relatives came with a lot of people so that they may kill me.
kwa sababu ya kuokoka.
New faith of crying.
Dini ya kulialia. Rudi kwenye dini ya asili.
Come to the religion of
Mungu akaniuliza swali, utawatii wazazi wako na kuwafuata au utanitii mimi na kunifuata mimi?
God. Asked the question, will you respect your parents and follow them, or respect me and following me?
Na wewe lazima ufanye maamuzi.
And you must do decision, must take decision.
Utatii watu, utaheshimu watu,
You will be respected or
au utamtii Mungu na kumfuata Yesu.
you respect God and following Jesus.
Ni hiari yako kumfuata Yesu.
It is your decision.
Kile kinatutesa watumishi ndani ya makanisa
Something that gets a lot of troubles within the church.
ni kuwa na washirika ambao
We are having believers who they don't follow Jesus, and if they do so, they just don't do it because they follow the steps.
hawamfuati Yesu. Na kama wanamfuata, sio wanafuata kwa sababu wanafuata nyayo zake, wanamfuata kwa sababu kuna vitu wanataka kwa Yesu.
They follow because the things they want from Jesus.
Na hao hawaitwi wanafunzi, wanaitwa makutano.
And they are not called disciples. They are called congregation.
Watu ambao hawana wajibu ndani ya kanisa, watu ambao hawajatoa mioyo yao, maisha yao, nguvu zao kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
People who they have no duties within the church. People who they didn't give out their heart, their lives, their efforts, for the God's kingdom.
Wako watu wa namna hiyo,
There are people like that.
na wako wengi sana kumfuata Yesu.
And there are a lot of them following Jesus.
Kwa hiyo kuna gharama.
But of course,
Na ukiwa katika utumishi, hakuna utumishi usio na kipimo.
and if you are in servantship, there is no servantship with no measurements.
Lazima kila utumishi utapima kwenye kipimo.
Every servantship must be measured.
Kuna mtu mmoja alifurahia kuwa mchungaji.
There's a person who was happy to be a pastor.
Unajua kuna njia nyingi watu wanadumbukia kwenye utumishi katika ngazi fulani.
There are many types by which people get into servantship.
Aliona mchungaji wake anaendesha gari na nyumba nzuri,
So, as pastor driving a car in a good house, he said, this work is very good, it pays, and I want to be so.
akasema hii kazi ni nzuri sana, inalipa hii, na mimi naingia humo humo. My friend, kama hujasikia Mungu kwenye hiyo level, nakushauri usiingie hapo.
My friend, if you didn't hide in that level, I am not advising to do so.
Hii kazi hapa inataka utoe maisha yako na ufe kila siku.
Because this work, it needs to give out your life and die every day.
Furaha yako itakuwa ni Mungu, sio watu, kwa sababu ni kazi yenye mambo mazito sana.
Your happiness is God and not people. Because it's a work with a lot of burden.
Hatuingii kwenye utumishi kwa sababu tuna vitu tunataka.
We don't enter into servantship just because we need something.
Hatuingii kwenye utumishi kwa sababu tunataka nyumba na magari.
We don't enter into servantship just because we need cars and houses.
Tunaingia katika utumishi kwa sababu Mungu ametuita kumtumikia na kumletea Mungu watu wake
We do so just because we want to serve God and bring God's people and preparing for the church of Jesus Christ and not otherwise.
na kumwandalia Yesu Kristo kanisa lake, na si vinginevyo. Na kama hiyo nia haipo ndani yako, mimi nakushauri tu, nenda aga, karudi kwenye biashara zako, usipoteze muda wako kule.
And if there is no that intention within you, I do advise you, bring the fee, go to your businesses. Don't waste your time.
Uwe mvumilivu kama mkulima.
Be as patient as a farmer.
Kuna mbegu utaotesha kwa Mungu leo,
There is a seed that you will plant today to God.
itahitaji muda mrefu kuota.
It will need some time so that it may give out.
Mungu nikwambie, Yesu anasema, Biblia inasema mkulima anapoenda kulima anaenda kwa machozi.
The Bible says, a farmer, when goes to plant, goes with tears.
Hakuna mkulima anafurahi wakati wa kuotesha,
There is no a farmer who joys while planting, because it's the time to lose.
kwa sababu ni kipindi cha kupoteza. Unafikiri kutoa vitu vyako na mali zako sio kipindi cha maumivu?
By the time you're given out is the time of painful sorrows.
Unaelewa, watoaji hawatoi kwa sababu wanavyo,
Givers, they don't give just because they do have.
wanatoa kwa sababu mioyo yao inawapa kupenda kutoa.
They give because their hearts gives them loving.
Wanaumia kwenye mambo mengine, na ndio maana watumishi lazima waheshimu sadaka za watu
They get pain in other things. And that's why servants must respect people's offerings, and you have to value it.
na uthamini sadaka ya kila mtu. Kwa nini?
You have to value it.
Mtu anapotoa ni uhai wake ametoa.
For a person gives, it's his life that he gives out.
Kazi wanazozifanya hawa watu zingine ni za kuhatarisha maisha yao.
The work that the jobs they are doing, other than they risk their life.
Kweli kabisa, nakwambia ukweli, ni sawa wewe uchukue mdomo wako alafu weke kwenye mshipa wa mtu, alafu unanyonya damu yake.
I'm telling you the truth. It's right for you to take your young brother or sister, your mouth, and then you put somebody else, and you take the blood from that person and drink.
Hiyo damu ukinyonya vibaya inaweza ikakudhuru.
That is very bad. It may even harm you.
Utoaji ni maumivu,
Giving out is pain.
utoaji ni maumivu, utumishi wote ni maumivu,
Giving out is pain. Any servantship pains.
ni maumivu.
It pain.
Lakini anasema wakati mkulima yule atakapovuna
But that farmer when reaps, it comes with joys.
atarudi na kelele za shangwe. Sasa kabla ya kusherekea,
As before getting happy for that, a farmer gets lost,
mkulima anachakaa, anaandaa shamba,
preparing for the farm,
anang'oa visiki,
giving out for the risk,
anaenda anashinda asubuhi mpaka jioni,
goes from morning till evening.
miba na mbigili zinamchoma.
The thorns, they just harming him.
Kwa nini anaendelea kuvumilia?
Why does it being patient?
Anajua siku moja kuna faida nitapata hapa.
Because he knows one day there is an profit that I will get from it.
Utumishi lazima utumike kwa staili hii.
Servantship, we must work as it.
Kama unataka kuona matokeo, kama unataka kuona matunda katika utumishi wako, na unataka kuona kupata taji kwa Mungu.
If you want to reap something, if you want to reap or to bear fruits, and you want to get a crown from God.
Lakini wakati anarudi akiwa amevuna mazao yake,
But at the time going back, as he has harvested the fruits, he goes with the joys,
atarudi kwa kelele za shangwe, kwa sababu ni wakati wa kurejeshewa lakini alipoteza.
because it's the time of being returned back what he got lost here.
Uwe mvumilivu kama mkulima.
You have to be as patient as a farmer.
Kila unapotoa, amini mbegu zako, amini utumishi wako, kuna siku itaota.
As you give every time, believe that your seeds, believe that your servantship someday will bear.
Haijalishi itachukua miaka mingapi,
Though it will take a lot of years, but there is a day your seed will bear seedling.
lakini kuna siku Mungu atachipusha mbegu yako. Isaya 53 inasema,
Isaiah 93 says,
yeye ajuaye sikitiko,
the one who knows the pain, a person with great sorrowful, will see the pain hearts of the
mtu wa huzuni nyingi, ataona taabu ya mazao ya nafsi yake. Mazao
harvests
ya nafsi yake.
of his soul.
Hebu nikwambie kitu cha muhimu.
Let me tell you something.
Hii huenda hujawahi kufikiri hii, lakini sikilize nikwambie hii.
You have never thought of this ever before, but just listen.
Unajua kwa nini Yesu alistahimili mateso ya msalaba?
You know why Jesus at the cross,
Sasa alikuwa kama mkulima anayelima,
he was as a farmer who was planting, putting the seed on the land.
anaweka mbegu ardhini, na maandiko anasema kila mbegu lazima ioze ife.
And The Bible says that every seed must die.
Hakuna mbegu unaotesha iote pasipo kufa.
There is no seed that you may plant without dying.
Na lazima uwe mvumilivu kwenye kipindi cha mbegu kuwa ardhini.
And you have to be patient as the seed is within the earth.
Na kuna vitu vya wewe kufanya wakati mbegu ikiwa ardhini,
And there are things you have to do while the seed is within it, so that it brings impact.
ili mbegu yako ilete matokeo. Kwa Yesu akavumilia mateso ya msalaba,
So Jesus was there at the cross with great pain,
akiwa anaona baada ya mbegu hii kufa, ambaye ni mwili wake na maisha yake,
knowing after the death of this seed, when I resurrect,
nitakapofufuka, nitakaposhinda hii vita,
when I will win this warfare,
nitakapokamilisha kwa ushindi, hata pamoja na maumivu mazito, kuna mazao nitaona.
when I accomplish with victory, even with the great pain, there are harvests I will see.
Mbegu zingine ziliota siku hiyo hiyo Yesu alipopanda.
Other seeds, they gave beer on the same as the Jesus planted it.
Na unajua kuna mbegu zinaota haraka.
And there are seeds that do well.
Huwezi linganisha mbegu ya mchicha
You can't compare the seeds of mchicha
na mbegu ya mparachichi.
and the an avocado one.
Muda wake kukaa ardhini
The time of the lifespan of it is very different.
ni tofauti kabisa. Mbegu zinazoota haraka haraka
The lifespan of the seeds that spears
zina matokeo mafupi sana.
they have low impacts or shorter impacts.
Unaelewa ninachosema?
You understand what I'm talking about?
Huwezi kulinganisha mbegu ya muhindi na mbegu
You can't compare maize grain
ya mwembe,
and
ya mbegu ya mwembe.
the seed of mango.
Maana mbegu ya mwembe itakaa ardhini muda mrefu,
Because for the seed of a mango will just stay there within the earth,
lakini siku itaota, itachukua muda mrefu kuzaa.
and it will give some time to bear fruit.
Siku itaanza kuzaa,
But at the time it bears fruit,
utakula matunda yake, utakufa, watoto wako watakula, watakufa, wajukuu watakula, watakufa, vitukuu vitakula.
you will eat its fruit, you will die, your children will eat, they will die, the grandchildren will eat, they will die, the grand-grandchildren will eat.
Lakini mbegu ya miezi mitatu
But for the third month's seed, you just eat you with your children and it will end up there.
unakula wewe na watoto wako tu, na itaisha haraka sana. Uwe mvumilivu.
You have to be patient.
Watu wengi si wavumilivu.
Many people are not patient.
Watu wengi wameng'oa mbegu zao kwa kukosa uvumilivu.
Many people have removed their seeds from lacking of patience.
Kulikuwa kuna mkulima mmoja akaotesha mbegu yake.
There was a certain farmer who planted a seed.
Baada ya siku mbili akasema hapana, mbegu mbona mbegu sioni kama inaota.
After 2 days, he said, no, I don't see like this sign is germinating.
Akaenda akafukua fukua, akakuta ndio inaanza kuvimba.
He went and said that it's time, and look or watched about, he returned it and stayed.
Akaiangalia angalia, akarudishia ardhini. Akakaa siku tatu tena, akaenda kufukua tena,
After 3 days, he went again.
ile mbegu imeanza kupata shida, na mwishoni ile mbegu imekufa.
The seed has problems, and at the end, it died.
Nitaongea pale mbele namna ya kutunza mbegu yako ardhini,
I will talk there how to protect your seed within the earth.
lakini naongelea uvumilivu.
But I'm talking about patience.
Kuna mbegu zitakaa ardhini muda mrefu, utafikiri hazitaota.
There are seeds that will stay for a long time. You think that they won't germinate.
Mwagilia maji.
You have to put some water for it.
Maji ni imani, neno la Mungu, ukiri wako.
Water is faith, the word of God, what you are proclaiming.
Najua siku moja Mungu anyeshaye mvua atachipusha haki yangu,
I know one day God will put it for it and rain. It will reap my righteousness.
ataitokezea.
It will give it out.
Hakuna mbegu iliyotolewa kwa Mungu,
There is no any seed that was being given by God.
hata kama itachukua miaka mingi ardhini.
Even if it has taken a lot of time within the earth, I want to assure you that it will reach, if not tomorrow, not the coming month, the coming year, even after 10 years,
Lakini nikuhakikishia kuna siku lazima itaota, kama sio kesho, sio mwezi ujao, kama sio mwaka ujao, hata baada ya miaka 10, wewe mwaminifu kwamba Mungu lazima atachipusha.
be faithful that it will germinate.
Hii itakulinda usikate tamaa kwenye kupanda mbegu.
It will protect you so that you will not get loss of hope.
Mhubiri anasema
Ecclesiastes,
panda mbegu zako asubuhi,
plant a seeds in the morning, in the afternoon and evening,
panda mchana na jioni, maana hujui ni ipi itakayoota.
because you don't know when it will reap.
Ukikuta watu wanatoa asubuhi, una neema ya kutoa toa.
When if you find some people are giving in the morning, you have the grace of giving, giving.
Ukakuta watu mchana wanafanya utumishi, usiseme asubuhi nilifanya, fanya tena.
Find them in afternoon service. Don't say that I didn't do. Do it once again.
Kama kuna wadudu wamekula,
If there are some insects ate, when they ate the first one, the second one, the third one, it will stay alive.
wakila mbegu ya kwanza, ya pili, ya tatu itabaki hai. Panda mbegu nyingi na mazao yatakuwa mengi.
Plant a lot of seeds, and the harvest will be as many as serve as you, so that when the seed germinate, there is a time when they
Tumika kwa wingi ili mbegu zikiota, kuna saa zikiota Aliotesha mbegu nyingi, lakini alikuwa mvumilivu.
But he planted many seeds. He was patient.
Panda mbegu nyingi kadri iwezekanavyo.
Plant a lot of seeds as he can.
Asubuhi panda mbegu, mchana panda mbegu, jioni panda mbegu.
In the morning plant, afternoon plant, even at evening plant.
Ungojee Mungu.
And wait for God.
Kuna saa atatipusha mbegu yako.
There is a time your seed will germinate.
Usiogope.
Don't be afraid.
Kama huyo anavuna, labda amepanda miaka mingi na wanakusomea, mbona umetumika sana, mbona tumeona ukifanya kazi ya Mungu, mbona hakuna kinachotokea maishani mwako?
If this reaps, and you have harvested planted for many years, and they just walk for you. Why have you served so much? We have seen you doing some God's work. There's nothing happening within your life.
Wale wachungaji wanakudanganya.
The pastors are just deceiving you.
Mwambie ninangoja saa ya mbegu yangu kuitwa.
Tell him I'm just waiting for the God's work to come.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie kila mtu ana saa ya mbegu yake kuota.
Tell him that every time at every time
Inawezekana nimepanda mbegu ya miaka mingi
though it is a seed for a long time, that I will just eat myself.
ambayo nitakula mimi hapa, watoto wangu watakula, wajukuu zangu watakula.
My children will eat. My children will also eat.
Unajua hiyo mbegu lazima iwe ya muda mrefu.
That seed must be for a long period of time.
Hebu na nikuambie kitu cha pekee, haiwezekani kabisa kwa utumishi wangu mbele za Bwana Mungu akasahau uzao wa tumbo langu.
Let me tell you something special. It is not impossible for my servantship before God. God to forget the generation of mine.
Haiwezekani kabisa kwa utumishi wangu mbele za Bwana Mungu akasahau watoto wa watoto wangu.
It is really, really impossible for my servantship before God. God will forget the children of my children.
Kuna watu nawaandalia njia ili waishi vizuri wakati mimi naumia.
There are people are preparing a way so that they may live well. By the time I'm getting paid, the Bible says that
Biblia inasema baba mwenye hekima anaweka akiba juu ya watoto wake na juu ya wajukuu zake.
a person with wisdom puts the abundance for his children and for the grandchildren.
Kuna mambo unafanya leo sio kwa ajili yako wewe, si kwa ajili ya watoto wako wewe, ni kwa ajili ya vizazi vyako wewe.
There are things that we are doing today, not for your will sake, but for the children's sake of yours and the generation of yours that will come.
Usidharau mbegu yako.
Don't despise your seeds.
Kuna mtu naongea naye?
That's somebody I'm speaking with.
Kuna mtu naongea naye?
That's somebody I'm speaking with.
Uwe mvumilivu kama mkulima.
You have to be as patient as a farmer.
Kila pando lina changamoto zake.
Every seed that you plant, it has some challenges.
Hakuna utumishi usio na changamoto.
There's no servantship without challenges.
Utasemwa semwa, utachokonolewa chokonolewa.
And they will gossip you much. They will gossip you much.
Huyu anajifanya, anajipendekeza, hawa ni wa kiherehere, tunajua hawa ni vibaraka wa fulani.
And they can't. You just tell These are people with gossip. They are just somebody somebody.
Wacha waongee.
Let them speak.
Weka mbegu zako ardhini, maana kwa imani kuna siku itaota.
Plant your seed within the earth. Because by faith, there's something that will germinate.
Uvumilivu ni wa muhimu sana.
Patience is something paramount.
Sio unatoa leo, unaenda kesho kwenye biashara unasema jana nimetoa, leo lazima nione.
Not just to reap your fruit today, just going tomorrow to business and say, I gave it also today, I want to see.
Inategemea na aina ya mbegu uliyopanda.
Depends with the type of seed that you planted.
Kama ni mbegu ya muda mrefu, lazima uwe na uvumilivu, usubiri hiyo mbegu mpaka wakati wake.
If it is a long time, you have to be patient. Wait for that seed. It is time, a long lifespan seed.
Mbegu ya muda mrefu sio kwa ajili yako wewe tu, ni kwa ajili yako na vizazi vyako.
Not just for you, for you and your generation.
Endelea kupanda mbegu ya muda mrefu.
Just continue planting seeds of long time.
Panda asubuhi, panda jioni.
Plant in the morning, even afternoon.
Acha kuogopa watu wewe, acha kuharibiwa na watu wewe.
Stop fearing people. Don't get afraid of people.
Wacha waongee mchana na usiku watalala.
Let them speak in afternoon. And even at night they will just sleep.
Hebu nimalize kwa ushuhuda huu.
Let me wind up as I'm telling this.
Nilipookoka tu nilifundishwa kutumika.
When I was saved, I was taught how to serve.
Sikuwa na pesa mimi, nilikuwa hata sina nguo, nina udega moja tu, na mara hiyo sina la kubadilisha.
And I had no money at that time. And I had no clothes also. I only had one clothes and the shoes. And I had no to change.
Nikafundishwa utumishi.
And I was taught servantship.
Kanisa letu haikuwa lenye, haikuwa na sakafu, ilikuwa la miti, tumekandika juu tukaweka bati.
The church today, it had no the floor. It was of trees that you have just put. You have put up
Nikasema naweza kufanya nini?
and said, what should I do?
Nikagundua nina mikono, ninaweza kufagia kanisa.
And I recognized that I have hands. I can sweep the church.
Nikaanza kufagia kanisa.
And I swept the church.
Sikusema ni ya wanawake.
And I didn't say it was for women.
Wamasai kazi zingine ni za wanawake.
And some Maasai are just for the women.
Mimi nikajua neno moja, mimi ni mwanamke wa Yesu Kristo, mimi ni binti wa Yesu Kristo.
And I said only one word. I am a woman of Jesus Christ. I am the lady of Jesus Christ.
Mbele za Mungu mimi ni mwanamke wake.
Before God, I'm a woman.
Nitafagia nyumba ya baba yangu.
I will sweep the house of my father.
Nilikuwa natoka kilomita zaidi ya 8
I came from afar away from 8 kilometers so that I may reach the church for 8 hours, so that I can go early to church.
ndio nifike kanisani, masaa 8 ili niweze kuwahi kanisani. Ninaenda jioni, nilale niamkie kanisani.
I'm going at to learn so that I may wake up I sweep at night.
Ninafagia usiku, ninaenda kuteka maji mbali,
I'm going to fetch for water somewhere else and come to put on so that when the servant of God sings, there's no
ninakuja kumwagilia vumbi ili watumishi wa Mungu akiimba vumbi lisiwapate. Nikiwatumikia watu hawa, ninamtumikia Mungu wa mbinguni.
I serve for these people. I serve for the living God.
Nikikataa kuwatumikia watu hawa, sijamtumikia Mungu wa mbinguni.
If I get to serve these people, then I have not served my God.
Hawa watu kwangu ni Mungu, sio watu tu.
These people to me are not only people.
Mimi ninapoona ninyi, siwaoni ninyi hapa, namwona bosi wangu, namwona Jehova ameketi hapa, na lazima nimuoshe miguu, lazima nimtumikie kwa moyo wangu wote, kwa upendo wote.
When I do see you, I don't see you. When I see my boss, I see Jehovah. I stand here. And I must worship him. I must serve for him. All thy heart, with all thy love.
Nasema ninakupenda katika jina la Yesu aliye hai.
I say I love you. In Jesus' name.
Nikafanya hivyo, watu wakawa wanatafuta ni nani anafanyaga hapa, ni nani anafanyaga hivi hapa.
I did so, and people were just looking. Who always do this? Who always do this?
Sitaki maneno, sitaki kuambia, nataka nifanye utumishi wa siri wasiojua watu.
I don't need gossip. I don't to tell them. I want to serve secretly people that don't know.
Sipendi panda panda.
I don't want a lot of people to know.
Oh, mimi ndio nimefanya.
I'm the one who did it.
Hamtambui kazi ninayofanya.
I don't know who you are.
Kanisa lina upendo, huko ni kushindwa kabisa.
They don't have love. That is just failing.
Wacha nikwambie, hatutumikii watu.
Let me tell you, we don't serve for people.
Sisi sio watumwa wa watu, ni watumwa wa Mungu kupitia watu wake.
We are not the slaves of people. We are the slaves of God through his people.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
Nikaendelea, nikafundishwa kuwatumikia watumishi wa Mungu.
I continued. I was taught serving the servants of God.
Nikasema bado sina pesa, naweza kufanya nini?
I said, I have no money. What should I do?
Nitaenda kwa mchungaji,
I will go to the pastor.
nitafuta viatu vyake, nitafagia, nitaenda kuchota maji.
I will just clean the shoes. I will sweep the house. I go to fetch water.
Maji yalikuwa ni ya mbali sana.
Water was coming from far away.
Ninachukua punda, ninaenda kuteka maji masaa 4 mpaka masaa 8 ndio ninarudi pale.
I take the horse. I'm going to fetch the water for the 4 hours. Till 8 hours. I come back.
Siku moja mzee wa kanisa, na hapa nikajifunza, mchungaji usiombe Mungu, wewe na viongozi wenye wivu, wewe na viongozi wasiokupenda.
One day, the person who helps the pastor, I learned something from him. A pastor don't ask God to have leaders with jealousy. To have leaders who don't love you.
Hawatapenda ukisaidiwa hata kitu, hawatapenda maisha yako yakiinuka,
They even don't love the way you are helped. They don't love your life raising.
hawatapenda wewe ukiwa na maisha ya juu kuliko wao.
They won't also love you have higher love than you.
Mzee wa kanisa akanichoma msumari wa moto
The help of the pastor came in with a hot nail of 6 inches.
wa inchi 6. Alipokutana na mimi akaniambia, Jose, ninaona unampelekea.
When he met with me, he told me, Joseph, I see that you are taking water.
Maana yake mchungaji sasa ni mume wangu.
The pastor that is your husband actually.
Maana yake nimekuwa mke wa mchungaji.
Like I've become the wife of the pastor.
Akanitukania kwamba mimi nimekuwa mke wa mchungaji, nimekuwa kibaraka cha mchungaji, nimekuwa mpumbavu na mjinga.
And he abused that I've become the wife of the pastor. I was the help of the pastor. I was ignorant and foolish.
Unapeleka maji mwanaume mzima, unampelekea ya nini wewe?
You are fetching water out. What are you taking there for?
Hana watoto, hana mke.
He has no children. He no one.
Nikamwambia mimi simpelekee mchungaji kama mchungaji, nampelekea Yesu maji.
Then I told him, I'm taking this for the pastor, I'm taking for Jesus Christ.
Ninavyomwona mchungaji wangu, ninamwona Yesu.
The way I see my pastor, I do see Jesus Christ.
Hakuna siku utamwona Yesu, utamwona mtumishi wake.
There's no day I will see Jesus. You just see his servant.
Ukimtendea mtumishi wake, umemtendea Yesu Kristo.
When you do to his servant, you do it to Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaumia sana, sikutarajia mzee wa kanisa akaongea akiongea maneno magumu kama hayo.
I got paid a lot. I didn't expect for him to tell me so. Tell me heart pain, to pain my heart.
Sikutarajia. Moyo unatembea unavuja damu, unalia.
My heart was just blood, was and crying, reaching my father.
Nafika kwa baba yangu, dadi akaniona amezoea sura yangu, akaniambia, my son, kuna nini leo mbona Jose huna moyo hujakunjua uso?
He also get used to my face. And he told me, my son, what is wrong with you today, Joseph?
Nikamwambia baba, hapana.
Then I told him, no.
Nikakazana kutoa zile ndoo kwenye punda.
I then took the buckets from the donkey.
Nikamwambia baba, asante, mimi naondoka.
I'm saying, then I told him that I'm leaving.
Sio sikungoja hata niombee. Mimi ngoja hata usiponiombea, kile nilichofanya tayari ni maombi.
I didn't wait so that they may pray for me. Even if you don't pray for me, what I did is also prayers.
Tayari ni maombi.
There are also prayers.
Tayari ni maombi.
There are prayers also.
Tayari ni maombi.
There are prayers.
Tayari ni maombi.
There are prayers.
Tayari ni maombi.
There are prayers.
Asiponiombea hivyo vitu vitaniombea.
If God doesn't pray for me, those things will pray for me.
Nikaondoka.
Then I went away and I was asking myself, will I go some days after?
Nikawa najiuliza, nitaenda tena siku nyingine na yule mzee nikikutana naye hali itakuwaje?
And if I met that person again, what will be the situation?
Roho wa Mungu akaniambia, ukitaka nikupeleke unakotaka nikupeleke, anzia utumishi wako hapa.
Then the Spirit of God told me, if you want me to take you where I want, start your servantship from here.
Nikasema Mungu nisaidie.
Then I said, God help me.
Nikaenda kuchota tena.
I went to fetch again.
Mchungaji akaniuliza, mbona umeinamisha nafsi yako imeinama?
And pastor told me, why are you so?
Niambie.
Tell me.
Akanibana kona, nikamweleza.
And he told me, and I explained it.
Akaniambia, mwanangu, pole, jipe moyo mkuu.
And he told me, my son, very sorry.
Kila kazi na kipimo chake.
Encourage everyone has its best in the church, nor the leaders.
Ndani ya kanisa, bila kujali viongozi, shetani anaweza akapita popote.
Satan may pass through anywhere else.
Usife moyo, endelea mbele na utumishi wako.
Don't be discouraged. Continue I went on with that servantship.
Niliendelea na utumishi huo, niliendelea na utumishi huo.
I went on with that servantship.
Mwishoni nikapata utumishi mwingine, nikawa naenda shule za sekondari na shule za msingi,
At the end, I got another servantship. I was going to the primary and secondary school.
na sipewi nauli na kanisa,
And I was not being given a fair with it because they are not the ones sent me.
maana sio wao wanaonituma, ni Yesu ananituma.
It's Jesus who did it.
Naenda kwenye vile vipindi vya dini, nafundisha watoto, nahubiria neno la Bwana, wakaokoka wanafunzi wengi.
I'm going to those periods of religion. I'm teaching them. I preach for the gospel for them. And they will get saved and others today are my pastors.
Wengine leo ni wachungaji wangu mimi, walikuwa wadogo kabisa.
They were very young.
Walimu wengine wakaokoka, wengine ni wamama wachungaji.
And many teachers were saved. Some people are pastors.
Mpaka leo ninapoongea, nikapewa neema ya kuwa mwinjilisti.
Till today I'm speaking. I was given a grace of being evangelist.
Nikawa naenda mitaani na ubiri, naenda na ubiri, lakini bado kazi ya kanisani kwa mchungaji siachi.
I went and preached. I went and preached. But I'm going to do all the tasks from the church.
Nikaendelea hivyo.
And I did so.
Ikitokea mchango kanisani sina, nasema baba, sina pesa, nina mikono, nina miguu, nina macho, nina kila kitu.
And when there is a contribution, I don't have. I say, I don't have. I have hands, I have legs, I have eyes, I have everything.
Kazi yoyote inahitaji nguvu, nipeni nimtumikie Mungu.
Any task that needs it for some work, give it to me so that I may serve my Lord.
Acha watu ambao watakavyoniona.
Let the people there
Mimi siangalii watu watanisema nini.
see how people gossip about me.
Mimi siangalii watu watasema nini.
How people say about me.
Mimi masikio yangu yanamsikiliza Jehova Bwana wa majeshi peke yake.
I just listen to Jehovah, the Lord of hosts.
Shida ya watu wanatumika, unaangalia watu, unasikiliza watu, na unazirazira kazi ya Mungu.
The problem of people, they just serve and look at people. They just listen to people. And you just get angry with the work of God.
Uzirii watu, unamziria Mungu, unaziria kazi yako.
You don't get angry with the work of God. You are just getting angry with God. You are angry with your chrome.
Mtumishi wa Mungu, nimenawa mikono yangu.
The servant of God, I have cleaned my hands.
Wewe ni mtumishi, umeletwa duniani kwa kazi maalum.
You are a servant. You are brought at the world for you.
Lazima ujue hiyo kazi, lazima ufanye hiyo kazi.
You have to know that purpose. You have to work for it.
Hautasema hukuambiwa.
You won't say that you won't told.
Na maana mko chini ya mikono hii,
And here you are just up within his hands.
nabarikia kila kipawa
I bless every gift that you have, and may God germinate it and serve with all your hearts and do it with freedom and with love.
utakayekuwa nayo, na Mungu aichipushe, na uitumikie kwa moyo wako, na ufanye kwa uhuru, na ufanye kwa upendo, hata ukainuka ukatumika zaidi yangu mimi.
Even if you get right, your brethren.
Ukiona ndugu zako Mungu anawainua, ukiona ndugu zako Mungu anawabariki, ukiona ndugu zako Yesu anawatumia wakafundisha kuliko wewe, wakafanya huduma kuliko wewe, mwambie Mungu asante, jina lako libarikiwe.
If you see your relatives are raised, if you do see they are blessed, if you do see God use them and preach and teach more than you, and they minister more than you, tell them, God, thank you. Your word be exalted always.
Endelea kuinua mwili wako. Vidole hivyo havilingani, hatutalingana, hatutafanana, lakini kila mtu na afanye kama alivyokusudia moyoni mwake.
These fingers, they are not the same, and they won't ever be the same, and they won't be resembled. But everyone must do as he was supposed to do within his heart.
Acha kusikiliza watu.